Siku ya pili, lakini nitaunganisha, kuna kipengele ambacho nitakiunganisha pale. Siku ya pili tulijifunza juu ya silaha ya mdomo ama silaha ya maneno. Amen. Tulijifunza juu ya silaha ya mdomo ama silaha ya maneno, na tukarudia tukasema kwamba maombi ya kinabii ni sala zinazofanyika kwa imani, kwa Mungu anatumia maneno ya nabii au muombaji kuleta mabadiliko na kutangaza kusudi lake au kutimiza ahadi zake. Tukaona kwamba ni matamshi yenye mamlaka ya kiungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona namna ambavyo Eliya alitamka maneno yenye mamlaka katika Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza, akasema hakutakuwa na mvua kwa miaka hii ila kwa neno langu. Manake ni kwamba alitamka maneno yenye mamlaka kwamba mvua haitanyesha. Ni kweli tukaona kwamba mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na nusu. Tukaona kwamba mchawi anaweza akatumia maneno kufunga ama kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaona kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 pale nabii anaposema mwaminini Mungu, Yehoshafati anawaambia watu mwaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika, na waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Tukaona kwamba kuna imani ya kumwamini Mungu ili uweze kuwa imara, lakini kuna imani ya kuamini manabii ama watumishi wake ili uweze kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukimwamini Mungu unakuwa imara, unadhibitika. Lakini ukiwaamini watumishi wake, na maana manabii, unaweza ukafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya mtu kuamini kile ambacho, yale matamshi ambayo watumishi wa Mungu wanatamka juu ya mtu. Sema amina. Haleluya. Tukasema kwamba katika kongamano hili hatutakiwi kusikiliza mchungaji anaombaje, bali tusikilize anatamka nini, kwa sababu kile kinachotamkwa ndicho ambacho kitakupa ufaulu. Amen. Akikwambia mwaka huu utabarikiwa, tembea katika hizo hizo baraka. Akikwambia mwaka huu utainuliwa, tembea katika hilo hilo neno.
Amina.
Wala usitake maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tukaona madhara ya mtu kuto kuamini yale maneno ambayo nabii anayasema. Tukaona kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, Elisha anasimama anawaambia watu, kesho panapo majira kama haya kipimo cha unga kitauzwa kwa nusu shekeli. Amen.
Amina.
Wakati huo kulikuwa kuna njaa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kulikuwa kuna njaa sana. Pakatokea akida mmoja akamwambia, hata kama mbingu zingaliweza kufunguliwa yasingeweza kutokea hayo. Ndio nabii akamwambia, sasa wewe, anasema Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga wa mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaiona kwa macho yako, lakini hutokula. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huyo akida hakuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema. Na ndivyo mara nyingi ilivyo kwa watu wa leo. Hawaamini kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema. Kwa sababu moja, watu wanaangalia hali walizokuwa nazo, alafu wanapima na yale maneno ambayo wanaambiwa, wanajikuta kwamba haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ni maajabu nikiweza kumwambia mtu kwamba mwaka huu Mungu atakufanyia hivi, ataangalia hali yake jinsi alivyo, atasema haiwezekani. Sasa ili ufaulu, lazima uamini maneno yanayosemwa na watumishi wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi kwamba yatatamkwa katika mazingira gani, maana Mungu haangaliagi mazingira.
Amina.
Yeye anasema analituma neno lake ili kuwaponya na kuwang'oa katika maangamivu yao. Kwa hiyo lazima uamini.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nataka nikujengee msingi mzuri ambao utakusaidia. Amen.
Amina.
Kwa yale yote ambayo tumekuwa tukikimbizana nayo tangu Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Leo nitakufundisha kitu kinachosema imani ya kukiri. Hebu sema imani ya kukiri.
Imani ya kukiri.
Kitabu kile cha Waebrania sura ya 4, andika kwanza Waebrania 4:14, tutasoma. Haleluya. Iandike kwanza. Sema imani ya kukiri.
Imani ya kukiri.
Haleluya. Leo tunaenda kufundisha zaidi ili uelewe unaendaje kwenye hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sasa ninaweka msingi wa 20 na 26. Tumeshakemea sana mapepo, tumeshaomba sana uponyaji, tumeshafanya mambo mengi. Sasa lazima nikuwekee msingi ambao unaweza ukatembea nao ukakusaidia ili uweze kufaulu. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hivyo. Haleluya.
Amina.
Ili neno kiri ukisoma katika kamusi utakuta kwamba lina maana mbili. Maana ya kwanza lina maana ya kukubali. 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 Maana ya pili lina maana ya kuungama. Kukubali na kuungama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaenda, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo neno kiri halionekani mara kwa mara katika Biblia. Utalikuta limeandikwa kwenye Biblia kwa neno la maungamo ama kuungama. Sasa ukikuta hilo linakuja kwenye tafsiri ya kukiri ama kiri. Amen. Kwa hiyo huwezi kulikuta mara nyingi katika Biblia. Unaweza ukalikuta pale anaposema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Ukiungama. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo maungamo ndilo linalotumika badala yake. Lakini maungamo nalo linatumika mara mbili. Maungamo nalo linatumika mara mbili.
Mara ya kwanza linatumika kwenye kutubu dhambi. Kutubu, anaungama, anatubu. Na mara ya pili linatumika kwa kusema yale yale, yani kuyarudia yale yale, kuyarudia, kurudia, kusema yale yale. Kwa mfano, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ninatubu dhambi zangu zipi? Sasa unaingia kwenye maungamo. Sasa kuungama ni kusema kwamba natubia nini? Uzinzi. Natubia nini? Ulevi. Kwa hiyo unarudia yale yale ambayo unayatubia. Kwa hiyo huwezi kusema tu kwamba mimi natubu dhambi zangu zipi? Lazima uungame, lazima useme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaenda sawa watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo haya yote yanatokana na katika tafsiri, katika lugha hizi za ambao zimetafsiri Biblia, ambayo lugha kubwa ambayo ilikuwa ni lugha ya Kigiriki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo unajikuta unarudia yale yale. Sasa twende tukasome hiyo Waebrania sura ya 4 mstari wa 14.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na kuyashika sana maungamo yetu.
Na, rudia, anasema
Anasema na tuyashike sana maungamo yetu.
na tuyashike sana maungamo yetu. Amen.
Amina.
Sasa tuyashike sana maungamo yetu. Kwa tafsiri nyingine, tuyashike sana yale ambayo Yesu Kristo aliyasema.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa wengi tunafahamu kwamba Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Na pasipo huyo hakikufanyika chochote kile kilichofanyika.
Amina.
Sasa anaposema na tuyashike sana maungamo, maana yake ni kwamba tushike sana kile ambacho Yesu alikisema.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bila kuangalia kwamba tunapita kwenye wakati gani, bila kuangalia kwamba tunapita, yeye aliyesema atafanya kama alivyosema. Si unanielewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Hayo maungamo ambayo tunatakiwa tuyashike ni yale ambayo Mungu ameyasema ama Yesu ameyasema kupitia neno lake. Hayo maungamo ambayo tunatakiwa tuyashike ni yale ambayo Mungu ameyasema ama Yesu ameyasema kupitia neno lake. Kwa sababu katika neno la Mungu hakuna changamoto ambayo unaipitia leo ambayo haina majibu yake kupitia neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Changamoto yote ile ambayo unaipitia leo, majibu yake yapo wapi?
Kwenye Biblia.
Hapa.
Amina.
Yapo kwenye neno la Mungu.
La Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa ndio maana anasema kwamba tuyashike sana maungamo yake. Manake hakuna mahali ambapo Biblia iliacha jambo hata moja, lolote lile ambalo unalipitia leo. Kama unaumwa, amen, neno la Mungu linasemaje?
Amina.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na yeye ni Bwana atuponyaye.
Tumepona. Amina.
Hulituma neno lake kufanyaje? Kuwaponya na kuang'oa katika maangamivu.
Kuponyoa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndiyo yanaitwa tuyashike.
Amina.
Tunatakiwa tushike. Haufanyi vizuri kwenye masomo, neno la Mungu linasemaje? Yeye atatufanya kuwa kichwa na wala sio mkia.
Mkia.
Anasema katika Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 7 kwamba yeye atatupa akili katika mambo yote.
Yote.
Manake neno la Mungu lina majibu. Ndio yanaitwa maungamo.
Amina.
Kwa hiyo kwenye ile changamoto yote ambayo unapitia wewe, lazima namba moja uamini, na namba mbili lazima ukiri.
Amina. Amina.
Utembee kwa kukiri
Amina.
kwamba mimi ni mtu wa aina hii. Jamani, tunaenda sawa?
Amina.
Leo nafundisha sihubiri. Mwambie mwenzako leo mchungaji anafundisha hahubiri.
Leo anafundisha hubiri.
Amina. Hebu tusome Zaburi ya 119 mstari wa 105.
Amina.
Twende na kuwekea msingi.
Zaburi
119 mstari wa 105. Ukiona kausingizi kanakuja kakemee, maana na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia kufika kwenye ile hatima iliyo bora.
100.
Inasemaje? 100, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu, na mwangaza na mwanga wa njia zangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nini neno?
Amina.
Ni taa. Ndio maana mwombaji yote anapoomba lazima awe anaweka neno la Mungu kwa kile anachokiombea.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kitu ambacho Biblia haikuweka. Unataka mke, unataka mume, Biblia inasemaje? Si vyema mtu awe peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa lazima unachukua hilo neno Mungu kwamba Mungu wewe umesema. Umefanyaje?
Umesema.
Umesema si vyema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu hawezi kumkamata mahali popote isipokuwa katika neno lake.
Amina.
Na ndio maana ili sasa uombe alafu ukiri kile ambacho, yani ukiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiri kile ambacho umekiomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo katika neno la Mungu hakuna shida au changamoto yote ambayo haikuandikwa humo. Kwa hiyo ni namna ya kuchukua na kuamini na kukiri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Likuwa wakati fulani nilikuwa nimesikiza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja. Binti yake alikuwa ameanzwa na uvimbe pembeni ya jicho. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, ule uvimbe ukawa unazidi kukua, unakuwa, unakuwa. Mwisho wake ukawa mkubwa kama, yani ukawa mrefu kama kidole hichi cha mwisho. Sasa siku moja akaomba, kwanza akampeleka hospitali. Alipompeleka hospitali akaambiwa kwamba huyu ni wa kufanyiwa operation. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni wa kufanyiwa nini?
Amina.
Operation.
Operation.
Yeye akarudi kwa Mungu, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, wewe ndiye Mungu unaponya na umesema unalituma neno lako kuviyeyusha. Akaomba, akaomba, akaomba. Yalikuwa sema alikuwa ni majira kama ya saa 4:15 usiku. Akawa anaomba. Alipomaliza kuomba akamshukuru Mungu. Akamwambia Mungu asante kwa sababu umemponya binti yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati amaliza kuomba yale maombi, shetani akamhubiri kwa moyo wake kwamba nenda kaangalie ule uvimbe kwa binti yako kwamba upo. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi ndivyo shetani ambavyo anahubiri watu kwa kile ambacho kinaonekana.
Amina. Ndio.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Ndio.
Alipotaka kuamka akaambia hapana, mimi naamini kwamba Mungu amemponya. Kwa hiyo akawa anaendelea kukiri kwamba binti yake amepona.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Zikaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akiangalia anakuta binti ule uvimbe upo. Lakini yeye bado anakiri kwamba Mungu, vile nimekuomba siku ile saa 4:15, naamini kwamba huu uvimbe Uvimbe ulishamponya binti yangu. Kwa akaendelea kukiri, kukiri, kukiri. Kwa hiyo shetani mara nyingi anaambia, mbona angalia bado uvimbe upo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema siku moja wakati wako kwa gari sasa, wanaenda, wanatembea, anageuka na mke wake anaambia, nani, uvimbe haupo. Anamwangalia kweli, anakuta ule uvimbe haupo. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Sasa anamuuliza mke wake, huu uvimbe wa huyu binti umetoka lini? Mke wake anamwambia ulitoka tangu siku 10 zilizopita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Siku 10 zilizopita uvimbe ulishaondoka. Sasa anasema kile nilichokuwa nakiona ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lakini kumbe tayari Mungu alishamponya yule binti tangu siku nyingi. Lakini macho yalikuwa yanafanyaje? Yanamdanganya. Lakini kilichomsaidia ni kukiri.
Amina.
Kwamba yani anaona kabisa kwamba bado upo, lakini anakiri kwamba binti yangu alishapona.
Amina.
Yani unakiri kabisa kwamba niko na gari lakini bado natembea na miguu.
Amina.
Hiyo inaitwa imani ya kukiri.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na katika imani macho ya damu na nyama yanadanganya.
Ndio.
Kwa sababu shetani anahubiri sana kwa njia ya ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana unatakiwa uliamini neno la Mungu kwamba linasemaje.
Amen.
Bila kuangalia macho yako na akili zako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni imani ambayo mara nyingine unaweza ukaonekana kama mjinga fulani hivi, kwamba unauza genge la nyanya na vitunguu, alafu wewe unakiri kwamba utakuwa na sijui hardware, sijui supermarket, unakiri hivyo. Naona bwana hii biashara yangu, yani hapa mimi usione hili ni duka kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa lazima uishi kwa nini? Kwa kukiri. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ukisoma katika neno la Mungu hakuna changamoto yote ambayo haikuandikwa humu. Ni namna ya kuchukua na kuamini na kukiri.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kiri, tamka. Na kuna kukiri, yani kuna mtu tu anaweza akasema lakini hajakuwa na imani ndani yake. Yani ni kama vile tunaitikiana tu hapa, amen, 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 amen. Niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, amen. Hata wanichinje niko tayari kufa, amen. Amen. Lakini patokee la kutokea. Patokee mtu hapa aingie na SMG aseme haya, wale ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu wapite hapa mbele. Wale ambao hawako tayari kufa kwa ajili ya Yesu, mlango ule chapa mwendo. Mlango ule utakuwa mdogo. Lakini watu ambao walikuwa wanakiri wanasema tuko tayari kufa, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitafaulu masomo, amen. Akasema bichwa langu ninavyolielewa, moja haikai, mbili haikai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hii inatokana na nini? Inatokana na mtu kutokujua ukuu na uwezo wa Mungu kupitia nini? Neno lake. Hasomi neno la Mungu, haelewi mafundisho, hajui ukuu wa Mungu katika maisha yake.
Kwa anaitikia tu kama shabiki. Yesu anaweza, anaweza, amina, anaweza. Lakini likija kumpata la kumpata, unakuja kujiuliza, hivi ndio yule alikuwa anaimba Yesu anaweza yote? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaposoma maneno ya Mungu au unaposikia maneno ya Mungu na kuyasema, unaweza ukasoma, ukasikia, ukaelewa na ukaamini, alafu ukaishi kwa kuyasema yale maneno, ndio ambayo yanafanya imani yako ikue.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Anasema wala usione shaka, yani usiwe na wasiwasi kwamba hivi itakuwaje, hivi hili jambo litakuwaje, eh? Hiyo sio kazi yako, wewe ni kuamini tu.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wewe ni kuamini tu. Namna itakavyokuwa anajua Mungu. Wewe ni kuishi kwa kukiri kwamba mimi mwaka huu lazima, mwaka huu yani unakiri katika jina la Yesu, kwa mwaka huu Mungu, mwaka huu Mungu naamini kwamba Mungu, Mungu, Mungu. Yani unakiri, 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 unaendelea kukiri ushindi. Hata kama unajikuta kwamba unaumwa, bado unakiri kwamba wewe ni mzima katika jina la Yesu.
Amina.
Usiangalie hali ambayo uko nayo, endelea kukiri kwamba mimi ni mzima, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimeshapona, kwa kazi ile ya pale msalabani mimi ni mzima, wala mimi siumwi tena. Shetani, toa uongo wako kwenye macho yangu, hichi ninachokiona ni uongo, mimi ni mzima katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Utaona. Leo kutoka ushuhuda wa mama mmoja hapa, na yeye nilifundishwa somo la imani, akafundishwa somo la imani. Mchungaji akasoma, ukiwa na imani mfano wa punje ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, bali yale uyasemayo yaamini kwamba yatakuwa ya kwako. Akaomba. Mama akacheki akaona, pale kwa shamba yangu kuna kimlima. Kile kimlima, akachukua lile neno, akaanza kuomba kwa jina la Yesu. Mungu, umesema katika maandiko yako matakatifu kwa kinywa cha mtumishi wako kwamba ukiwa na imani mfano alikuwa hawezi kusoma, alisikia, yeye akasikia tu akachukua hivyo hivyo. Umesema, yeye akasema kwa kinywa cha mtumishi wako kwamba imeandikwa, oh, mlima mfano wa punje ya haradali utangoa mlima, na mimi naomba kile kilima kilichokuwa shambani kwangu kiondoke kikatupwe baharini, sijui bahari ni ya wapi, lakini kitupwe huko katika jina la Yesu. Nataka shamba langu liwe tambarare. Akaomba akiwa anakutana na wana maombi wenzake, anawashirikisha, jamani, tulifundishwa, naombeni. Wengine wakamwambia sio hivyo, sio hivyo, umenukuu vibaya, ni hivi. Aya akasema hapana bwana, imesemwa, mimi naamini hivi. Akabwana sio hivyo, mpaka wakamtungia jina wakamuita mama wa mlima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mama wa mlima.
Mlima.
Haikupita muda, baada ya miezi kadhaa pakatokea wakandarasi wanaojenga barabara. Wakasema jamani, kile kilima ni cha nani? Wakapelekwa cha bibi fulani. Wakaenda kwa bibi, bibi, tunataka utuuzie hichi kilima, tunataka tujenge barabara, tunataka mchanga. Mama akawaambia chukueni. Wakasomba, wakasomba, lakini mniachie tambarare. Wakasomba, wakampa hela. Masiku yanayofuata mama akasimama kanisani akashuhudia kile kilima mlichokuwa mnaomba kimeondoka.
Amen.
Bwana amekiondoa.
Amina.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe hautakiwi ujue kwamba Mungu atafanya fanyaje. Wewe unachotakiwa ni kukiri tu.
Amina. Amen.
Mzee Moses Kolola anahubiri mikutano ya Injili. Sasa nywele zake zilikuwa zinakuwa kila siku, kila siku. Sema, e Mungu, sasa hizi nywele sitaki nywele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sitaki nini?
Nywele.
Nywele. Akawa anakiri, anakiri. Zile nywele zikasimama ta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sehemu nyingine kubwa ikawa na upara, vikabaki kidogo ta. Akasema hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Manake anakiri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Niliwashuhudia hapa. Wakati nabatizwa nilikuwa na kama kipele kikubwa sana hapa. Nikamwambia Mungu, nitakapobatizwa sitaki kuona hiki kitu. Batizwa.
Amina.
Nilibatizwa. Lakini siku nabatizwa kile kitu hakikuwa kimetoka siku ile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zilivuka kama, lakini mimi nikawa naendelea kuamini. Zilivuka kama siku kadhaa hivi. Baadaye nikakuta kama vile kinaumauma, ukishika tu mkaona kimepasuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ni mpaka leo kikawa kimetoweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Manake kuna yani shida kubwa ni kukiri kile ambacho unakiamini.
Amina.
Haleluya. Si tunaenda sawa watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa watu wa Yesu.
Amina.
Kwa hiyo kongamano letu hili tunasema kwamba la maombi ya kinabii lazima ukiri.
Amina.
Sema. Kuna mtu mmoja nilikuwa namfanyaga maombi. Alikuwa ananipa shida sana. Naomba vizuri, naomba na omba omba omba. Kisha maliza, mchungaji. Yani sijui kwamba yani sijui kwa kweli. Yeah. Jinga wewe. Yani nimesweat hivi, nimekemea. Nimemaliza afu unaniambia sijui. Sasa kama hujui ulikuja kufanya nini hapa? Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie watu wa Yesu.
Amina.
Kiri. Amini na ukiri. Sema amina.
Amina.
Kiri kile ambacho na kama kimeandikwa katika Biblia, usiwe na mashaka nacho.
Amina.
Hicho ni kwa ajili yako.
Amina.
Nimekupa ushuhuda huyu mtumishi wa Mungu kwamba angekuwa na mashaka juu ya kile ambacho anakiona kwa binti yake, ule uvimbe usingeondoka, kwa sababu yeye alikuwa anauona. Hali ambayo uko nayo unaweza ukaiona, lakini hutakiwi uione katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kiri vile ambavyo unataka uwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.